Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Pauline, Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Gavana wa Samburu na pia Deputy Governor wako, Mheshimiwa Lesuuda ambaye ni dada yangu, waheshimiwa wenzangu ambao wako hapa siku ya leo, waheshimiwa kutoka kaunti ya Samburu, wazee ambao wametukaribisha hapa kwa maombi mazuri, na wamama na wakaaji wa hapa Maralal. Habari yenyu? Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane. God is good and all the time. Eserian Poki, Eserian Poki. Mimi yangu yatakuwa machache. Kwanza ni kumshukuru dada yangu Pauline ambaye amekuja pale bunge tukakuwa marafiki, na kila siku ananialika nifike hapa, na mimi nikamwambia ile siku tapanga panga maneno ya mama nitafika, na leo nimefika ili nimpatie support kwa sababu ni mama ambaye anawafanyia kazi nzuri sana. Nimwambie siri, vile niliingia kule Murang'a 2013, hii maneno ya mama ndio nilipanga vizuri, na wajoi wa bado nilianza kufanya kazi na wao, na kwa hivyo mimi nitaomba wamama, ikifika hata 2027 mtamshikilia, si amewafanyia kazi mzuri? Your Excellency, pia nataka kusema asanti kwa kukuja hapa na kusupport hawa wamama. Unajua wamama wakiwa wa Samburu, wakiwa Wakikuyu, wakiwa Wakalenjin na Wajaluo, wamama shida zetu ni sawa, si ndio? Ukipata miba hakuna mama, wote ni miezi 9. Kama kuna shida ya maji ni mama anaangaliwa juu. Kukiwa hakuna security, mama ndio anaguzwa zaidi, kwa sababu pia watoto wanapata njaa. Kwa hivyo Your Excellency, tukishikilia hawa wamama siku ya leo, najua tutakuwa tumefanya kazi ya maana sana. Na pia niwashukuru zaidi kwa sababu nyinyi mlimchagua Mheshimiwa Lesuuda ambaye ni dada yangu, na yeye ndio alifanya nikuje mara ya kwanza hapa Samburu, na nataka kumwambia muendelee kumshikilia. Kama vile mwenzangu amesema, huyu mama tunasema ni mama Simba. Anafanya kazi mzuri, anawatetea kwenye bunge, ako kwa kamati ya bajeti, na nataka kuhakikishia kwamba hata ile maneno kidogo mmesikia finance bill, hiyo ni proposal ambayo iko kwenye bunge. Ile maneno mtawatuma hapa, mulete iletwe pale kwenye bunge, ile mtataka tuondoe, tutaondoa. Hiyo itakuwa ni sawa, kwa sababu tunataka kujali maslahi yenyu, tunataka watoto wetu waende shule, vile tumesema school feeding program. Na mimi naibu wa rais, ningeomba ya kwamba wakati tuangalia hizi funds zote, kuna Women Enterprise, kuna Hustler Fund, kuna Youth Fund. Hizo fund zote kama zinaweza kuwa ni fund moja, alafu ikuwe ni very easy, hawa mama wanapata hiyo fund, vikundi vitakuwa na mtaendelea salama. Hiyo ni sawa. Ya mwisho, nashukuru wazee wa hapa. Asanteni sana kwa sababu ya maombi. Sikuwa naelewa vizuri, lakini nimeona mmebariki mtoto wetu ambaye ni Deputy President. Ombi langu ni moja kama mama ambaye nimekaa kwa siasa kidogo. Tuliingia kwenye bunge na Lesuuda na nimekaa kama miaka 12. Ningeomba kwa heshima tuombee nchi ya Kenya. Na haswa nataka kuombea wewe naibu wa rais na rais wa Jamhuri ya Kenya, ili Mungu awashikanishe, ili kusiwe na shetani ambaye anaweza ingia katikati yenyu. Sisi tumewafuata nyuma nyinyi wawili, tunataka mshikane na tunataka Kenya iendelee mbele. Nataka nikifika hapa Samburu najisikia niko nyumbani. Mmenikaribisha. Na nikirudi pale Murang'a mtanituma na salamu. Nimeona hapa wamama wa Kikuyu muriega. Nimunyitĩtwo ũgeni gũkũ na mũgakena, na nyinyi mujue kukaa na wale ambao wako hapa, si ndio? Asante Wasamburu kwa sababu mumekaribisha watu wote hapa, na ningetaka Kenya iishi namna vile tumeona hapa Samburu, kwa sababu Kenya ni nchi moja na watu ni wamoja. Tushikane pamoja ili tuendelee na tuwe na amani. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Sabina. Wacha sasa niingie kwa wenyeji na naomba tu tuangalie masaa. Naanza nianze na Mheshimiwa Letipila, mbunge wetu wa Samburu North. Karibu. Tumkaribishe basi na makofi. Asante, asante. Karibu Mhesh.
Your Excellency, Elbayani Ontomonok, watu wetu wote wa Maralal, hamjambo.
Watu wa Maralal mjambo. Lore Eserian. Eserian. Mimi ningependa sana mwanzo kukushukuru Your Excellency kwa kuja hapa leo